Kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye page yake ameposti video fulani hivi ikimwonyesha mchambuzi wa michezo yani football. Huyo anaitwa George Ambangile, amepostiwa na Haji Manara, huku Haji Manara akimwandikia makala ndefu kweli kweli akisema kwamba huyu kwangu anabakia kuwa mchambuzi bora wa football wa kizazi chetu cha Tanzania. Always anaongea anachokiamini na haleti ushabiki na haongelei tumboni au mfukoni. Yeye kwake kichwa ndiyo kinaongea. Unaona kabisa akiongea au kuandika makala zake sio kama katumwa na mtu au anataka kufurahisha kundi fulani linalolipa baadhi ya wachambuzi. Kinachofurahisha, hana mambo ya kubalance ili kuonekana mwema kwa kundi fulani. Kinachonikosha zaidi, uelewa wake wa football ni mkubwa maradufu ya wachambuzi wa kibongo. Kisha hana makundi na mashabiki wa timu zote nchini wanamheshimu. Hii ni hazina kubwa Wasafi FM mnayo, itunzeni na itakuja siku moja kuisaidia nchi hii katika football. Namuona Leo Digatenga hapo, namwangalia Ali Mayai mtupu. Dogo, please usije kuyumbishwa na chambichambi kama wenzio. Usikubali visenti vije kukutoa njiani. Bakia hivyo hivyo, na ikitokea Yanga tumepuyanga, tuambie bila uoga, tena kwa staili yako hii isiyo na kejeli, cause wewe ni pundit, hupaswi kuwa na upande kama sisi. Mimi hapa Haji Manara ninasema kutoka moyoni, hakuna levo yako nchi hii katika eneo la uchambuzi. Hakuna hata anayekusogelea kwa karibu. Mkinuna hainihusu. Amemaliza hivyo Haji Sunday Manara, huku komenti za mashabiki zikisema kwamba huyu anaitwa Juma Lokole amekuja kukomenti akicheka akimuuliza Haji Manara kuwa wakinuna nini. Hivyo hata Neema Ndepanya pia amekuja kukomenti kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Manara. Yeye ameandika mwamba kabisa, akili ni nywele, ila wewe hapo una kipara, tusemeje hapo kaka Joji? Akaweka emoji ya kucheka. Huku Abduli ameandika watu wenye vipara waheshimiwe, tena mwamba anahitaji sana tujenge sanamu lake. Lakini huyu anasema mwamba sana, na comment ya mwisho inasema ndo maana napenda kumsikiliza Ambangile anavyochambua mpira, huwa sichoki kumsikiliza. Wewe kama shabiki wa mpira na mfuatiliaji mzuri wa soka, ni nani ambaye anakuvutia mpaka hivi sasa? Naitwa Benta Mswaga, until next.